Ba, nasikia reggae imezimwa tu hivyo.
Hapana.
Kumaanisha bado inaendelea.
Nobody can stop reggae.
Really? Continue.
To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion.
Ulisikia wapi?
Tulia kwanza.
Hapana, no.
Oya kiongozi.
Yeah?
Nini imefanyika na hii gari yenyu?
Mimi sijui.
Allah.
Profesa, wewe unajua?
Usiniulize.
Lakini kiongozi, nasikia wewe ndio ulikuwa driver.
Msiseme ni mimi.
Unajua hatufurahi mking'ang'ana hivyo.
Pilipili uli ya kuwasha nini?
Kiongozi, wewe niruhusu nikije niwasaidie kwa hii maneno.
Hiyo siwezi.
Alafu tuko na komanda hapa. Akikohoa tu hivi BBI inapitishwa.
Nini? Hey, my friend.
Komanda, tena unataka kuniruka?
Nitakupiga kofi hutaamini macho yako.
Hata sasa nitaambia koti ban hiyo BBI.
Shindwe na shetani mshenzi.
Bro, sasa umeanza kuongea chafu.
Eh.
May God forgive you.
Hatujue mkileta kwa ground tutaangusha saa 1 asubuhi.
Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha?
Si ndio?
Dunia itaendelea.
Safari hii hatuwaachi. Mkipiga kona tunapiga na nyinyi. Mkipiga kom tunapiga na nyinyi.
Wacha story mingi hapa bana.
Franco.
Yes.
Wewe maoni yako kwa hii BBI ni gani?
Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Usubuhi saa 4 itakuwa imepita.
Umesema nini?
Usubuhi saa 4 itakuwa imepita.
Unajisikia hata ukiongea?
Usubuhi saa 4 itakuwa imepita.
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Usubuhi saa 4 itakuwa imepita. Msitishwe.
Mheshimiwa. Wewe ulisikia wapi?
Franco, saa 4 ni mbali, saa 2 itakuwa imeanguka.
I don't know why you are thinking like that.
Ni ukweli tu nakwambia.
Get out!
Sasa nimefanya nini Franco?
Wewe ni mshenzi sana.
Toka nje!
Hata nilikuwa na joke Franco. BBI itapita saa 4 venye ulikuwa unasema.
Toka nje!
Salale.
Baba. Ni aje?
Poa.
Nasikia reggae ilikufa kabisa.
Hapana.
Kumaanisha reggae bado iko?
Iko.
Lakini hata hivyo si reggae imeona moto.
Hey.
Na ulijionea zile vituko zilifuata court order.
Nimeona na macho.
Hata kuna wenye wanasema ati ulikwisha pamoja na reggae.
Wengine walikuwa nafikiri Raila amekwisha. No.
Ay.
Na mbona watu bado wanaipinga na wewe unasema ni mzuri?
Wale hawaelewi ndio unaona bado wanajaribu kupinga.
Hebu basi tuambie reggae itarudi lini?
Haya.
Continue.
Ndani ya mwezi moja tunataka kuanza mazungumzo ya juu ya mambo ya referendum.
Na siwache tumalizie tu maneno kwa koti once.
Hapana, Wakenya waamue. Tukishindwa tutasalimu amri.
Wacha mimi nikimbie kwa koti nizuie kufikia wananchi.
Shenzi sana.
Chief General Commander.
My friend.
Nataka kwenda kwa koti kupinga hii BBI.
Barikiwe na Mungu.
Si twende hadi na wewe?
Wenda.
Tuende.
Hapana, hapana, hapana.
Komanda, ni nini unaogopa?
Wait and see. Ujaona, utaona tu.
Wacha si twende na profesa na utaona tukishinda hao watu.
Sasa ndio utajua haujui. Na haujui, haujui.
Kwani nitajua nini tena komanda?
Ujitayarishe vita ya magazeti, ya ma TV, utatukanwa majina yote. We ni humanizer.
Guy.
Kiongozi, kumbe mambo ni ukweli.
Tutawaangalia tu kwa runinga usiku.
Lakini komanda, si tunaweza shinda hao watu?
Inawezekana.
Alafu nataka kubring huyu jamaa on board.
Hiyo ni sawa.
Wakati tumechanganyikiwa tutamkuwa tunamwendea.
Komanda, ni pesa ngapi imetosha kurani hiyo kesi hadi mwisho?
150 million.
Hiyo ni kidogo juu najua wewe uko na connections.
Mimi niko na namba za wakubwa. Na mimi siwapigiagi simu. Mtu amenipa namba yake, mimi simpigiagi simu.
Komanda, mbona huwapigiangi?
Ni vile sina mambo mengi mimi na wakubwa.
Hata Maniuke haumpigiangi?
Simpigiagi. Labda nikimpigia nikimsalimia.
Alafu nimetoka kuongea na baba saa hii.
Baba amekwambia nini?
Ameniambia BBI ikipita atanisupport nikuwe rais.
Mungu akubariki.
Thanks a lot Commander. Mimi naona nikipata hiyo kiti.
Yaani my friend, ukipata please, mimi nakuomba tu usisahau gari, dhahabu na nguo na kamalingo kidogo. Yaani usiwe tana wa kawaida.
Tuanze kujipopularize lini?
Siku ya Jumatatu tarehe 35.
Are we being serious?
Ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
Oya, Uncle Sam.
Yes, my friend.
Unajua huyu jamaa?
Ni rafiki yangu.
Sisi marafiki zako wengi wamevote yes kwa hii BBI.
Yaani hawana hata aibu.
Hebu imagine.
Hiyo ni aibu jameni. We mezea hiyo.
Hao.
Willy, yani huwezi mezea hiyo story.
Ah, wacheni ujinga nani na upuzi.
Lakini sinadhani ulikuwa umewaita huko Narok Masai Mara strategy meeting ya kuvote no kwa hii BBI.
Wiki hii, wiki ile ingine. Kazi yenu tu ni kufikiria ile mimi nafanya. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga nyinyi hata nyinyi mfanye?
Usiniulize.
Willy, unataka kusema hiyo mambo si ukweli?
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Lakini Willy, si unakuwa rafiki yangu?
Eh.
Hebu niambie what went wrong and where.
Shida ya Kenya kubwa sana ni viongozi watapeli, waongo, wakora ambao wanasema hii wakimaanisha hii.
I have only two duties: kuongea ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Me, I'm not for BBI.
Many months later.
And I want to announce today.
Continue.
I, Onesmus Kimani Ngunjiri, MP Bahati, I vote yes.
Allah.
Yes.
Hata na nyinyi saa zingine mnanitumia vibaya.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa ikifika siku ya maendeleo mnatafuta Ruto. Lakini siku ya kupiga kura
I vote yes.
We.
Sasa hapana.
Lazima mjue unaweza kula mtu na umunyime.
It is true.
Guy.
Kama nakuletea wewe kula, but after taking it siku ya kura
I vote yes.
Willy, mimi nishaanza kukuata na wasiwasi bana.
Na msikuwe na wasiwasi.
I will sort these ones out.
Kwa hivyo tutegee kamba kifika time ya mwananchi kuvote.
Jipangeni vizuri.
Wacha nicheke kwa sababu
Chief General Commander.
Yes, how are you?
Niko poa bro. Yaani leo umeamua tu kuongea kizungu.
I don't speak Swahili.
Nasikia umepanga kuwania kiti ya urais 2022.
Sasa mimi unaniuliza nini jamani?
Kuna fununu inaenea huku nje ati umepanga kusimama.
Mimi sitasimama 2022.
Wewe hebu simama, watu wanakupenda sana.
Mimi hata sitaki watu wanipende. Mnanipendea nini?
Wewe kwani hujui hata tulikuwa tumepanga kupeleka jina yako kwa IEBC?
Yako utanishangaa.
Kivipi tena komanda?
Pia utanitafuta utaniona.
Ama ni uzee inafanya uogope kusimama?
Hapana.
Mimi nilidhani ni uzee.
Wazee wote walikaagwa wanakunywa dubia. Dubia. Bila kunywa chai na sukari.
Basi kama unaogopa wacha niwanie hiyo kiti.
Wachana na ujinga.
Komanda, mbona unaongea hivyo?
Kwako hakuna hata busi moja. Kwako hakuna hata kuku.
Si nilidhani mimi na wewe tuko same WhatsApp group.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Sijawahi jua ulishaomoka.
Mimi ununua gari kama kiatu.
Basi usikose kunipa support yako.
Continue.
I just want to ask you a question. By show of hands, how many are willing to get a picture of Uhuru Kenyatta somewhere on their body parts? One.
Honey, you've got a big storm coming.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
What did you just say?
Wewe ni mshenzi sana.
Quiet.
Chief General Commander.
My friend.
Lockdown imetolewa, sasa tunaweza rudi Nairobi.
Nikafanya nini Nairobi? Wewe ukaniambia niende Uganda, Tanzania ama kwa mwezi.
Basi nipeleke alafu urudi.
Si hadi Nairobi. Shindwa wewe. Si hadi kula wewe, mesa wewe.
Na niliambiwa ulihama Nairobi, kumbe ilikuwa ukweli.
Nani amekwambia nimehama Nairobi? Ni nani alikwambia nimehama Nairobi? Who told you that?
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia tukifika huko.
Unataka kuniambia nini? Wewe mwenyewe hujui kiraiko, wewe mwenyewe hujui sigara, hujui jera ni nini? Wewe tuliza boli.
Komanda, hebu niambie, mbona hutaki kwenda?
Sitakwambia sababu sikuamini.
Wewe niambie tu, sitaambia mtu. Hata jana nilikuja kwako nikakukosa.
Jana nilikuwa nimeenda kuhubiria miti.
Kwa nini?
Sababu wanadamu wamekataa Injili.
Dunia inaelekea wapi?
Mimi sijui.
Lakini komanda, si unapenda vituko walai?
Mimi napendaka kufanya vituko, yani vituko kabisa ndio hata yani nikipita tu sasa hiyo une nganga, une nganga, une nganga. Inapenda hiyo sana.
Hata sikuwa na mambo mingi, nilitaka tu kukuambia mambo ya rent.
Usiniambie mambo ya kulipa rent. Mimi nimelipa mpaka nikafugiwa nyumba. Nikafugiwa nyumba. Na nikatupiwa mizigo nje. Hiyo ingine sitakwambia leo.
Lakini si unajua zile matarehe yule landlord wetu kujia doo zake.
Bado siku 9 landlord asimame kwa mlango. Na watoto ndio hawa wanakula kama mchwa. Watoto wa siku hizi wanakula.
Na si unajua tu venye wangu wanakulanga.
Watoto wa siku hizi wanakula kama mchwa.
Kumbe wako pia wanakula hivyo.
Hapana, hapana, hapana.
Hata nataka nikupee huyu mdogo.
Kwa nini?
Yeye sasa anakula kama bata mzinga, achana hata na mchwa. Lakini komanda, unajua mimi nakuanga mtu mzuri.
Wewe ni mzuri. Wewe nipe namba yako nikutumie mea.
Ndio hii komanda. 0720874244.
12 seconds later.
Allah. Allah. Allah.
Yaani komanda unaweza nitumia tu 10 bob.
Imekuja kwako?
Si ndio hii hapa komanda.
Oh, nirudishie.
Mo gbé mo kú mo dáràn. Hey!
Naanza aje kurudisha 10 bob. Alafu hiyo simu umetuma nayo ni ya pesa ngapi?
This mobile is 265,000. 265,000.
Na hiyo saa umevaa?
Isa ni 1 million, 1 meter.
Nakuja kukutegea hapo kando ya gari yako unipe hiyo saa niuze.
Mjinga wewe. Nikuona karibu na gari yangu mama yako atalia.
We give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea, sisi tumeogopa. Sisi tumeogopa.
Alafu umesikia wazee hawafai kutoka nje ovyo ovyo.
Wewe wazee wa 60 mkae chini ya kitanda huko funguni.
Na si hata wewe nadhani uko kwa hiyo group ya above 60 years.
Hapana, hapana, hapana.
Kwani wewe uko na miaka ngapi?
Ni am 38 years. Turukeni. Ruka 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 ruka. Tu atuka tan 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 hadi tan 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 tan. Wasee wa 68 rukeni hivi. Muone mapresha vile itapanda.
Komanda, hizi vituka hujaiziacha.
Unajua wale kule wanaona kama mimi ni chizi. Hata kuna mahali mamirisa walikuwa wanaongea. Mmoja akanitaja kabisa, achana yule wa simu. Mimi ni wa simu.
Yesu.
Mimi ni wa simu.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Kiongozi.
Yeah?
Salamu kwanza bana.
Sasa
kwa sana mtu wangu. Naona Jubilee yenu imelimwa sofa mbaya sana.
Ai.
Na mbona ni wewe unalaumiwa sana?
Mimi mnajua ndio kiongozi wa Jubilee.
Hizo campaigns za by elections zilikuwaje by the way?
Campaign zilikuwa moto na zilikuwa zimechacha.
Enyewe hii this time ilikuwa noma.
Hata nyinyi mlikuwa mnajionea kila siku. Hii. Campaign zilichacha.
Mambo bado. Hiyo ilikuwa kionjo.
Jameni tafadhali.
Lakini si ni life.
Hata kama candidate wangu ameshindwa, Kenya imeshinda. Kweli ama sio kweli?
It is true.
Nilisikia kwa media ati mlijaribu kupea candidate wenyu upper hand lakini baada akaanguka against all odds.
Wacha media waseme vile wanataka kusema. Don't be bothered about small things.
But si nilikwambia unipe hiyo nafasi ni kunyoroshea watu ukaringa.
Mimi ndio nilifanya makosa.
Willis, mimi ningebeba hii kitu asubuhi na mapema.
Na mimi niliwaambia lakini hawakunisikia.
Kiongozi, hii temperature ziko aje hapo Jubilee?
Tension juu.
Mimi nilijua.
Nataka mimi pia nifungue chama yangu.
Hamna shida.
Nikishaifungua ni absorb hiyo Jubilee.
Sisi tuko sawa.
Willy, wewe pia na UDM fuate nyayo.
That will not happen.
Willy hawezi kuja tuunde coalition.
Hapana, hapana, hapana. No, no, no.
Alafu kiongozi, umeona huyu rafiki yako pia ameamua kuingia siasa.
Kwani kuna shida gani?
Na unajua kiti anapanga kuwania.
Mimi sijui.
Bro, hebu mchapie.
Naenda kukua MP wa Lang'ata.
Kweli?
Najipigia debe.
Really?
Yeah, I'm the next MP of Lang'ata. Mark this day. I don't go for things I can't get.
Mimi nakwambia unaenda mbali.
Sema na wewe ni nini imekosa? Tukupatie.
Hata mimi naenda kukua MP wa Lang'ata, mark this day.
Uchukue mask uuze huko Waiyaki Way.
Bro, mbona umeanza kuongea chafu?
Huna kakitu. Hauna kitu.
Wewe hujui nisha save 20,000 ya campaign.
Ehe. So 20,000 utaanzia wapi? Ni keja utalipa ama?
Wewe si ungoje 2022 ifike ujionee.
Shida yenu pia msikii.
Ni wivu uko nayo.
Franco, hebu ona venye huyu jamaa anacheka sarcastically.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Mimi hata nishaanza kuogopa.
Be fearless, be fearless, be fearless, be fearless.
Hata ametoka kuniuliza jina ya chama nitasimama nayo.
Usiseme.
Na wewe pia usimwambie.
Na sisemi mimi.
Niaje profesa?
Poa.
Unajua huyu jamaa?
Ni kamutu tu ka kawaida. Yesu.
So.
Ni kamutu tu ka kawaida.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Na mimi usiniulize.
Jitambulishe bro, huyu jamaa kutambui vizuri.
Call me Heavy J Baba, Jalas himself.
Na umesikia nataka kusimama MP?
Ndio.
Na wewe ulisikia wapi wewe?
Tunasikia kwa redio.
Alafu acha nikwambie kitu.
Niambie kunisikie.
Hata mimi nasimama hiyo kiti amesema.
Hiyo ni sawa.
So msisahau kutembea na mimi hadi siku ya kura.
Sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunakufuata tu.
Hii itakuwa noma.
Na nikuulize kitu profesa.
Kiniuliza vitu ya hesabu na kuambia yote.
Kampeni ya MP from the scratch to the voting day inahitaji pesa ngapi?
Millions.
Na mimi nilikuwa nimejiami na 20,000.
Unless you are really not normal.
Nitakampeni na hiyo na utaona nikishinda.
You need a lot of prayers.
Hata komanda kwa hapa ataniombea nishinde.
Wewe nimekuombea mara ngapi?
Mara 50 komanda.
Eh?
Umeniombea mara 50.
Nimekuombea mara ngapi wewe?
Just imagine 50 times na sijawahi fanikiwa kwa chochote.
Something is wrong somewhere.
Kama maombi imekataa, hebu pigia Willy umwambie nipige support.
Nimempigia simu juzi, hawezi kuchukua.
Mimi anachukuanga simu zangu ama mlikosana na yeye?
Hatukukosana.
Lakini hata hivyo si unakwanga na ma connection.
Kuna watu Marekani, niko na watu.
Hata sasa sina stress. Unajua nikipita tu hivi na kupea kazi.
Kazi gani hiyo?
Unaweza chukua ya bodyguard.
Yes sir.
Kwanza hata of late nimeona umechange walking style.
Naona mimi mwendo yangu sitembei kama watu wa kawaida. Nitembea hivi. Yeah? Hivi. Yaani nainua kifua hapa mbele.
Hata hiyo ndio imefanya nikusuggestia ya bodyguard.